Tuangalie sababu nyingine ya sisi walokole au Wakristo au tuliookoka kukutana na hizi changamoto za kimaisha mara nyingi. Jambo jingine tunaloliona hapa ni kutokuwa na tabia ya kutoa zawadi tunapobarikiwa. Nataka nikufafanulie vizuri hapo. Kutokuwa na tabia ya kutoa zawadi tunapobarikiwa, uelewe kwamba nina maana gani. Unajua watu wengi wanawaza tu jinsi Mungu anavyoweza kuwatumia wengine waguse maisha yao. Alafu watu wengi wanadhani kwamba maisha yetu, wajibu wetu ni kutoa tu kwenye ile kazi maalum ya Mungu inayoonekana, lakini tuna kazi zaidi ya hiyo. Angalia Luka 6:38. Luka 6:38 anasema, wapeni watu vitu nanyi mtapewa, kipimo cha kujaa na kushindiliwa na kusukwasukwa hata kumwagika, ndicho watu watakachowapa vifuani mwenu, kwa kuwa kipimo kile kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa. Mara nyingi kanisani nawafundisha na kwamba ni kweli tunatakiwa tumtolee Mungu, kazi ya Mungu iende mbele, lakini nataka ufahamu pia kwamba una wajibu wa kuwapa watu vitu. Hebu mwambie jirani yako, wape watu vitu. Kwa lugha nyingine ni kwamba usimpe tu Mungu, wape watu. Kwa sababu msalaba uko hivi kwa Mungu, alafu uko pia hivi kwa watu. Msalaba labda uko vertical kwenda kwa Mungu wima na hivi kwa ajili ya watu. Kwa hiyo Yesu alimpendeza Mungu na wanadamu. Kwa hiyo tusipoangalia tunaweza tukadhani tutabarikiwa kwa kutoa tu, ingawaje kazi ya Mungu tunatakiwa tutoe pia kanisani, lakini tutengeneze mtandao mzuri wa kusaidiana na watu pia ili watukumbuke.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Unapogusa maisha ya watu nao watakugusa, ndio Biblia inavyosema. Ukigusa maisha ya mtu hata kama sio yule yule, kuna mwingine atatumiwa kukugusa.
Amen.
Hiyo ni kitu nacho cha muhimu sana, kwa sababu zamani huu mfumo pia ulikuwa mzuri sana hapo vijijini. Nakumbuka wakati ule mama tukiwa wadogo, yani mtu akipata sukari kilo moja sio ya kwake tu, atampelekea jirani hata kikombe cha sukari. Kwanza kulikuwa kuna shida sana ya sukari pia. Kwa matokeo yake na yeye siku nyingine anashangaa ana sukari kabisa, mwenzake naye anamletea. Lakini tumefika mahali kila mtu anaweza akafanikiwa mwenyewe na shida zake pia hamna anayezijua, kwa sababu ni yeye mwenyewe na mambo yake. Kwa hiyo tunahitaji sana Mungu atusaidie. Anasema ukiwapa watu vitu utapata kipimo cha kujaa, kushindiliwa na kusukwasuka. Ndicho watu, sio Mungu, ndicho watu watakachowapa vifuani mwenu. Unapotaka baraka kutoka kwa Mungu, mtolee Mungu. Lakini pia unapotaka baraka kupitia kwa watumishi wa Mungu, wabariki hawa watumishi, kama alivyosema Isaka kwamba nataka nikubariki, lakini fanya kitu kitakachogusa moyo wangu, chakula katika namna ile niipendayo, ili nikubariki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani hicho nimejifunza kwamba nacho ni cha muhimu sana hata kwa wazazi wetu, hata kwa yaani kuna vitu ambavyo unapovifanya vikaugusa moyo wake, basi anatamka. Na ndio maana siku moja nikaonyeshwa kwamba yule baba yangu huko ambaye amefariki sasa kule Tunduma, mtu akaonyeshwa hivyo kwamba toa kitu fulani hawezi kutamka chochote. Kumbe sikujua yuko karibu kufariki na uzee wake. Lakini kwa nini Mungu anafanya hivi? Kwa sababu kuna baraka za Mungu na za watu. Sasa baraka zinazopitia kwa watu hazitokei kama za Mungu. Za Mungu ziko hivi. Sasa hivi hapa tukikuombea za Mungu hazina masharti hayo, ni wewe unavyomtolea Mungu basi. Lakini ili mtu atamke kitu kitokee. Hata mama aliwahi kuniambia kuna mtu alimsaidia bibi fulani kipindi fulani, sio alimvusha kwenye, sio alimsaidia nini. Akaambiwa we pesa umetarengesha masikio. Utaning'iniza pesa kwenye masikio, na kweli akazipata kweli kweli. Yaani mzazi wako, wazazi wako wanatembea na baraka zako na laana zako, vyote wanakuwa wamevibeba. Kwa hiyo ni wewe unayetakiwa usababishe kitokee, kitamkwe kitu sahihi. Amen.
Amen.
Rutu 3:17. Rutu 3:17 anasema akasema, na vipimo hivi sita vya shairi amenipa, maana akaniambia usiende kwa mkweo mikono mitupu. Haya maandiko haya yanatuambia usiende kwa mkweo mikono mitupu. Hivi kweli sisi tunazingatia haya maandiko kwamba unatakiwa ukienda kwa mkwe wako usiende mikono mitupu? Na kama anavyosema usiende nyumbani mwa Bwana mikono mitupu. Akisema mikono mitupu hana maana ya pesa tu, hata ndizi, hata nyanya mbili zibebe. Unajua sisi mtu anasema anaweza fika mahali aseme sina sadaka, lakini ungeweza tu ukachukua. Zamani tulikuwa naona kabisa, miaka ya zamani tulikuwa tumezoezwa mtu anamebeba hindi lake anapeleka kanisani. Sasa hivi watu wanafikiri sadaka ni pesa tu, lakini huo sio ukweli. Sadaka ni vitu vingi tu. Kama huna sadaka kabisa unaweza ukatoa kalamu. Lakini huwezi kusema sina sadaka. Ukatoa kitu fulani tu ambacho kinaonyesha kwamba kinaweza kikapigwa mnada kikazidi hata pesa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mfumo wetu umezoeleka kwamba kutoa ni pesa tu. Kwa hiyo tukizoeza huu utasababisha hata watoto wetu baadaye wasitoe mavuno, wasitoe mazao, kwa sababu wamezoea tu kwamba kama sadaka ni pesa.
Lakini pale ambako tuna mazao tunaambia beba haya mahindi mawili, anagundua kumbe hizi pia ni sadaka.